Mbele la Yesu ukakombolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndani ya moyo wako wewe ni tajiri, wewe ni tajiri wa imani, wewe ni tajiri wa imani. Sema mimi ni tajiri wa imani. Kwa imani mimi ni tajiri, uwe tajiri kwa imani. Imani ya Yesu ikaingia ndani yako. Pokea power, pokea nguvu, pokea amani, pokea baraka zako, pokea, pokea baraka zako, pokea imani kwa jina la Yesu. Yesu anataka imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako unaihitaji kwa Yesu. Kwa mafundisho, twende kwa mafundisho. Wacha tuombe kwa ajili ya mafundisho, tunaenda na wakati. Wacha tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, ninakuja mbele yako, ninainama niko chini ya mguu wako Baba. Baba, tazama niko katika madhabahu yako Baba, nataka kunena na watoto wako Baba. Baba, waleta watoto wako katika hekalu ili wakapate neno Baba yangu, ili wakapate kufundisha Baba kupitia neno lako Masia Baba. Baba, ninakuomba Masia Baba, neno kanitumia kama chombo nitakayenena mahali hapa Baba, nisinene leo yangu Baba yangu, hata watoto wako Baba ukawape nguvu Baba yangu, ukawape imani Baba, ukawape moyo ya kufunguka. Kila mahubiri yote Masia itakayehubiri katika madhabahu, wape watoto wako moyo Baba, wape roho ya kushika neno Baba, wape maneno Baba yangu Masia ya kuhubiria watoto wako na kufungua watoto wako. Zile mioyo zilikuwa zimechoka, mioyo zilikuwa zimevunjika, mioyo zilikuwa zimekosa amani Baba, zikafunguke kupitia neno kwa jina la Yesu Kristo Baba yangu. Baba, inua kanisa lako, inua watoto wako Baba, hata wale wako njiani, wale wako safarini, wale wanajiandaa, wale wanatumia chombo ambao imetengenezwa na mwanadamu Baba, watakaze njiani, watenganishe na mitego mibaya ambayo inategeshwa hata njiani, maroho za ajali yote yakavunjike katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba machache katika jina la Yesu Kristo, ninaomba hata nikikuamini. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hata vijana mnapofanya ibada changamkeni. Sunday school changamkeni. Watoto wanaiga nani? Wazazi, si ndio? Mnataka kuiga wazazi ama mtaki kuiga wazazi? Na kwa nini ibada ya vijana inakuwa baridi baridi? Hata mkichangamshwa na programa yenu hamchangamki. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii inaitwa Jerusalem. Ibada iwe fire fire. Fire ni fire. Bwana Yesu asifiwe. Ibada fire fire. Iwe ni ibada ya vijana, iwe ni ibada ya Sunday school, iwe fire. Wenzenu pia waone watamani kuwa fire kama nyinyi. Vijana wa Yerusalemu, ninataka msimame. Ninataka mwinuliwe. Mnapofanya ibada yenu, fanyeni ya ibada mkiamini. Katika ibada yenu mnaidharau, wengine mtakombolewa hapo hapo. Wengine mtainuliwa hapo hapo. Huduma zingine zitachupuka hapo hapo. Mkifungua mioyo yenu, wacheni kukua baridi. Hata Sunday school kuweni moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuweni fire. Mafundisho ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifundisha kurejesha imani. Wakati unaona mwenzako amevunjika moyo, unaona mwenzako amerudi nyuma, unaona mwenzako amebackslide, muregeshe katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Turegeshane kupitia imani. Unapoona mwenzako amevunjika moyo, amekosa imani, na ni mtu ambao unajua ni mtu wa Mungu, jaribu kumregesha katika imani, umregeshe katika zizi la zizi. Tunajua kuna wale makondoo walipotea, lakini Yesu alitaka huyo mmoja tu arudi kwenye zizi. Turegeshe makondoo waliopotea kwenye zizi. Bwana Yesu asifiwe.
Imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaambiwa sisi kama Wakristo tupendane. Kitu kinaitwa upendo. Tunafaa tuwe na upendo, hatufai kuwa na chuki. Bwana Yesu asifiwe. Tunapochukiana tutaregeshana vipi kwa imani? Unapochukia mwenzako utamregeshaje kwa imani? Utamregeshaje na umemchukia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuondoe chuki katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe kitu kinaitwa chuki. Tumelelewa na mapasta wa vijana. Tuache kitu kinaitwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe kiburi katika mioyo yetu. Tuwe watoto wa Mungu. Yesu hakukuwa na kiburi, Yesu alikuwa na chuki. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu angekuwa na chuki, angekuwa na kiburi, angeshinda zile vita alipitia. Akakufa msalabani, akasulubishwa kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitukufia msalabani kwa ajili ya upendo, lakini sisi wanadamu tunakosa kupendana. Sisi ni wakina nani? Bwana Yesu asifiwe. Haya majaribu tu ya duniani yanaturegesha nyuma. Tazama yale majaribu Yesu alipitia. Tazama Yesu jinsi aliteswa, akatukana, akadhihakiwa, lakini Yesu alisimama, alisimama akitusimamia sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata msiposema amen mnanichukia, mimi ninasema munichukie, munipende, ninawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Nafanya ahadi ya Mungu ile Mungu amenipangia nifanye kwa nyumba yake, maana Mungu ili niseme na watoto wake, ili nizungumze nao, ili wakapate kufunguliwa kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Tumpende Yesu. Yesu alitupenda. Kama akunge Mungu angetupenda akatoa mwanae wa pekee, tungepata ukombozi wapi? Tungesimama mahali hapa tunahubiri nini? Hata hii Biblia tungepata neno wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakristo tuwe na upendo, tupendane, tuzidi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopendana ndio tutavuta mpaka wenzetu tuwalete katika nyumba ya Bwana. Tukikuwa na roho ya upendo, lakini tukikosa upendo, hata unapoona mwenzako ana shida, ni unaona kuna mali akienda anaweza pata msaada, lakini kwa vile una chuki, pia atanishinda, labda ni jirani yako. Ondoa hiyo roho, ondoa hiyo moyo, ondoa, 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 ondoa kwa jina la Yesu. Saidia mwenzako. Mimi nakumbuka juzi nilikuwa nimetoka hapa kanisani siku ya Jumatano. Nina jirani yangu alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa tangu juzi, huko ndani kwa ndani, madam. Haendi hata shule. Na ni Muislamu. Ukiamua kusaidia usitazame ukaangalia ninasaidia Mkristo mwenzangu. Okoa hata wale Waislamu. Wakomboe. Bwana Yesu asifiwe. Yule jirani anana ndani kwa ndani hata sikula haendi. Mimi nilitoka tu nje nikakaa. Na yeye akatoka akakaa na kiti yake. Sasa ananieleza, sijui naumwa na kichwa, sijui naumwa na nini, sijui naumwa na nini. Tayari Mungu ashanipa line yake. Vile anaumwa. Nikamwambia mami, unaumwa kweli? Unaumwa. Mimi hata majirani yangu Waislamu wana ushuhuda. Wanasemanga niliombewa na Makialima na nikapona. Bwana Yesu asifiwe. Ali sasa nilipomwambia mimi nachukua na kusikia vile unaumwa kweli. Akainuka pale nilikuwa nimekaa, akaenda akajilaza chini. Lakini mimi hapo na tayari ninafanya operation. Tayari ninafanya operation ndani yake. Mungu anafanya operation. Mungu amenitumia kama chombo. Bwana Yesu asifiwe. Basi alilala, ananiambia basi niombee. Lakini sikufanya haraka. Nasema ungelijua tayari mimi nafanya kazi. Mungu anafanya kazi kwako. Unakuombea hapo hapo na nimekaa. Huyo mama aliamuka asubuhi akaenda kazini. Aliamuka akaenda kazini. Ananiambia alipokuja jioni namwambia madam, Sijui yani alikuwa ananiombea kimoyomoyo. Nikapona na nikaenda kazini. Tuone sio ushuhuda. Ushuhuda sio ushuhuda. Injili inaenda mbele. Yesu ende mbele, tupeperushe bendera. Bwana Yesu asifiwe. Na sio yeye peke yake, wengi. Mwingine alikuwa anaumwa na mguu kila siku kila siku. Na ni Muislamu. Namwambia wewe wataka kuombewa, akacheka. Ilifika mahali ananiambia Makialima, niombee basi, niombee. Namwambia basi fanya tuombe. Amelala kwa kitanda, mimi namwambia tu basi usicheke. Namwambia basi usicheke basi tunaomba. Nikashika ile mguu, nikaomba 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 nikaomba. Maana alikuwa anatembea hivyo kama kinyani. Jamani. Yaani kila siku namwambia basi tulia. Sio kufanya haraka. Tulia tuombe. Tukaomba tukaomba tukaomba. Nikamaliza nikachukua mtaku wangu nikaja kanisani usiku. Nikaja kanisani nikalala hapa, huwa nalala hapa, nikafanya ibada yangu Jumapili, maliza nikaenda shughuli zangu. Nafika nyumbani, mtu ameenda Ukunda. Amepona mpaka ameenda Ukunda na mpaka leo alipona. Ushuhuda enda mbele. Yesu ana nguvu. Mwingine nani rafiki yangu nikasoma kila nikifika yuko amelala kwa mkeka, amelala kwa mkeka. Na mimba. Ananiambia sina mimba. Una nini? Pressure, kifua, nini? Amebea sawa mama. Nikakaa ni Muislamu huyo. Siku moja nikafika, akaniambia njoo kae hapa karibu na mimi, nikakaa. Nilipokaa tu, wajua mimi naweza tembea hivi na nafanya huduma. Naweza pichana na wewe hatari na kuombea na ujui. Mungu ashanipa zile laini, mimi naenda nazo nikizivuta vuta. Kwa jina la Yesu, kama ni kichwa nishapewa laini, ni tumbo, ni nini? Ninaenda nafanya operation. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokaa tu pale nikapewa laini yule mama, nikamwambia mama, unaumwa kweli, unaumwa na kichwa, unaumwa na pressure, una magonjwa kama yote, ndio maana uko chini unaumwa kweli mama. Akaniambia Makialima, umejuaje? Namwambia unaumwa, sijui nikusaidie vipi, unanichanganya akili, sina amani hapa nilipo, sijui nikusaidiaje. Aliniambia basi niombee, basi niombee. Haya, nikamwambia leta maji na kikombe, na wajirani wamekaa, leta maji na kikombe. Nikamwambia tia chumvi yako, tia. Nikaomba, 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 nikamshika, nikamwombea, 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 nikawacha hiyo shughuli, nikafuata shughuli yangu. Nikaenda nyumbani, nikazungusha nguo zangu, nikaja kanisani kwa ibada. Nilipofika siku ya Jumatatu naenda kwake, yule mama alitoka kwa mkeka mpaka leo hayuko mikekani tena. Yesu alimfungua. Yote yanaletwa na upendo. Tuondoe chuki. Usiseme napenda Mkristo mwenzangu Muislamu namchukia. Wote sisi ni wana wa Mungu. Tupendane, tusaidiane. Ukiona mwenzako ana tatizo, kama unaweza kumsaidia kwa maombi, msaidie. Unaweza kuleta kwa baba yake, mlete akombolewe, akombolewe. Ushuhuda inaenda mbele, injili ya Yesu inaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Kristo, tumpende Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na dakika kidogo tu. Kama mtumishi hajaingia nakaribisha mnenaji, akiingia namkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mnenaji ambaye anajua anaenda saa hii ajitayarishe. Kwa madakika huo nimebaki nayo tu. Baba akiingia haya, asipoingia namkaribisha, endelee na neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata vijana mnapokuwa na kiburi mtasaidiaje wenzenu? Kama nyinyi wenyewe kwa wenyewe mmekosa upendo, mtasaidiana vipi? Vijana fungukeni, muwe na upendo popote mnatembea. Na kwanza mwanze kushikana bega kwa bega. Tatizo ya mwenzako ibebe kama yako. Wewe mama, tatizo ya mwenzako beba kama yako. Wewe baba, matatizo ya mwenzako beba kama yako. Bwana Yesu asifiwe. Na usione mtu amekuwa mtu mzima na kinyanya kile. Kinyanya kile. Wewe unajua utafika huko ni neema. Hiyo ni neema. Hiyo ni neema. Leo unadharau mtu unamwambia ni nyanyanya, na wewe hujui utafika hapo. Ni neema yule mama kufika pale. Mwambie Mungu ni asante. Ni asante. Unapomwona msaidie. Msaidie. Ili